Inawezekana wewe umeshaumizwa na mapenzi na siku ya leo ukajitangazia sasa mimi kupenda hakuna kabisa. Ukasema sasa mimi kama ni mapenzi bora niwaachie wale watu wengine, mimi hayo mambo siyataki, kwa sababu kama kusalitiwa umesalitiwa, kama kupenda umependa sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kuonesha upendo. Ni kama imefikia kipindi sasa wewe ni kama ni one sided love, wewe ndo unapenda, wewe ndo unapenda, wewe ndo unapenda, lakini haupendwi. Kwa hiyo hilo limegeuka ni tatizo kubwa kwenye maisha yako ambalo limekufanya ukonde, limekufanya ukose mwelekeo, limekufanya ushindwe kufanya maamuzi ya maana kwenye maisha, limekufanya hata uweze kuwa maskini, kwa sababu badala ya kufocus kwenye kuzalisha unakuta umefocus kuwaza mapenzi, maumivu, matatizo, mateso unayoyapata kwenye mapenzi. Sasa nataka nikupe suluhu na nini ufanye ili usiumizwe na mapenzi tena. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukijue kuhusu wale watu ambao unahisi unawapenda ni hichi kitu kimoja. Kwanza, wao hawajui hisia zako ni zipi. Hawaumii na hisia zako wala hawajali hisia zako kama hujaziweka wazi na hazija make sense kwao. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukielewe. Lakini kitu cha pili, unapoumia juu ya kitu unajitenga na kile kitu, lakini usipoumia juu ya kile kitu unakikaribisha kile kitu kije kwako. Ni sawa na magonjwa. Magonjwa kwa sababu hauhangaiki kuyatafuta, ndio maana yanakutafuta. Lakini ile fedha unayohangaika sana kuitafuta unashangaa inakukimbia. Kwa nini? Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukizingatie na kukifanya ni kuacha kulia na kuanza kuamini kwamba wapo wanawake wengine, wapo wanaume wengine ambao wameandaliwa kwa ajili yangu. Huyu hakuwa riziki. Lakini cha tatu, angalia muda, sema kwamba leo sijapata lakini kesho nitapata na uhakika. Lakini cha tano, lazima ukubali kusema kwamba kuboresha maisha yangu ndo tiketi namba moja ya kupata kitu chochote hapa duniani. Ina maana tengeneza mazingira ya kujiheshimu, tengeneza mazingira ya kutengeneza tabia za mafanikio, tengeneza tabia ya kulinda afya yako na kulinda heshima yako, na anza kufocus kutimiza kitu fulani kwenye maisha yako. Na ninakupa uhakika, kabla hata ya siku 3 kuisha, mpenzi atakuwa amesha kuja kwako. Wapenzi chungu nzima watakuwa wanaandamana kusema oh, mtu fulani. Wengine hawatakuambia live, lakini wataonesha ile interest, labda kupitia attraction ya macho, kupitia ile body contact, eye contact, kupitia namna anavyojiweka, mavazi ya watu wale, maongezi, wataanza kuja tu. Wewe amini utapata. Acha pressure, acha kuumia kwa sababu ya hichi kimeshindikana, huyu amenikataa, huyu kanikimbia, alafu unaanza kuleta lile tatizo unaliweka kwako, linaanza kukuletea changamoto. Hapana, amua kubadilika, kuwa na mtazamo chanya kwamba hawa wapo kwa ajili yangu na hakuna wa kukwepa. Sasa boresha maisha yako ili wao sasa ndo wavutike kwako, na hapo ndo utafanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana.